Mafanikio sio sifa ya kumnyanyasa mtu mwingine ambaye hana. Ni ushamba, kwa sababu hakuna sababu ya kwamba kujisifia kwamba hii nyumba mimi nimejenga milioni 500 wakati umejenga milioni 200. Ni sifa za kijinga. Ni sifa za kijinga. Kwa nini ujisifie? Kwanza unamuoneshea nani kwamba wewe una nini?
Nimejenga gorofa ile bilioni ka.
Inahusiana na nini kumwambia mtu kwamba umejenga gorofa la bilioni 300? Wewe jenga nyumba yako, hamia kwako. Watu wataona picha ya nyumba hapa kwangu, basi mtu mwenyewe atajua tu kwamba banda hiki kitu hiki kama sio kiasi fulani kiasi hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini sio kudanganya watu. Mimi nina jumba kubwa, mimi sijui babu kubwa, mimi maisha yangu mazuri, mimi nina gari kali, mimi gari yangu sio kali, gari yangu iko simple kama unavyoiona. Kwa hiyo ni bora mtu ujiweke kwenye mazingira yako ambayo wewe unaamini unayaweza na unayamudu kuliko kujilazimisha ku fake life. Na ndio maana unaniona mimi mpaka leo nipo kwenye game, unaniona mimi naishi maisha ya kawaida kwa sababu mimi naishi na watu wa design yote. Sitaki kumbagua huyu, kumbagua yule wala nani. Hata sehemu ninazonikuta ninazokaa ni tofauti na wengine ambao mtu anatoka hapa anaishi labda Tabata au anaishi Gongo la Mboto, sio anaishi, anataka aende Masaki akapige picha, aonekane kavimba, aonekane kaeka kibango, atajichanga kabisa anunue pombe kali kwa sababu ili mradi tu aonekane kwamba yeye tayari ana maisha mazuri. Ule ni ushamba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani uko poa kabisa popote ulipo, lakini aliyoko mbele yako ni Roy. Huyu bwana ni mwigizaji mkongwe kweli kweli na amefanya mambo mengi mazuri. Tupige naye hapa story ndani ya PTV Tanzania. Bwana brother Roy, habari ya sasa?
Poa kabisa, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Mambo gani ambayo yanachangia waigizaji wengi wanatoka nje ya maada? Yaani unakuta mwigizaji alianza vizuri lakini baadaye yani kama anaweuka hivi anaingia kwenye mambo ambayo hayapendezi jamii, mwisho wa siku anapotea kabisa.
Kujisikia ni sumu sana katika uigizaji wetu, kwa sababu unajua tukubali kwamba sisi tuko Afrika, hatuko Ulaya. Kipato chetu kwenye sanaa yetu ni kidogo sana. Kwa hiyo ushirikiano ukiwepo kati yangu mimi pamoja na watazamaji au mashabiki zangu, ambapo ninapokutana nao nahitaji kwamba wao wananitamani kukaa na mimi karibu, afu mimi nianze kuwavimbia, kuwaringia, hiyo ni ngumu sana. Kwa sababu wale ndio kila kitu kwangu.
Wale mashabiki.
Kwa sababu mimi siwezi nikafanya kazi nikaangalia mwenyewe. Wale wanaoniangalia ndio wanaonipenda mimi. Kwa hiyo wanaponihitaji mimi siwezi kuwaringia, kuwavimbia. Kwa hiyo kuna watu wanajiona kwamba wao ni babu kubwa, wao wanajua sana, yani wao ndio wamekuwa washakuwa wasanii kama vile wako Ulaya. Hiyo ni mbaya sana kwenye maisha ya sanaa yetu ya Bongo. Ukishaanza kulewa sifa katika maisha ambayo uliotoka, ukiangalia kwa mfano labda unaishi kwenye mazingira ya kawaida, mtaani labda umepangisha, kuna watu unaishi nao pale, sio? Wale watu unaishi nao wewe pia ni wenzako, ni ndugu wa karibu kwako. So kwa sababu wewe umepata mafanikio ya ghafla, umehama pale, basi hao wengine wote unawaacha na kuwasahau, ukaona kwamba hawana maana. Hiyo ni mbaya pia kwenye maisha ya sanaa.
Tangu nikufahamu Roy ni mwigizaji ambaye hauna skendo kabisa, hau fake life, maisha yako ni ya kawaida. Yaani kwa muonekano inaweza kuwa ni ya kawaida, lakini inaweza kuwa ni tajiri mkubwa sana. Unadhani kitu gani ambacho kinachangia wasanii wengi wana fake maisha?
Kuna kipindi mamangu mzazi aliniambia, mwanangu, kwa jinsi unavyoishi na watu, kwa sababu hata ningekutana na watu huwa wanakusifia na wanakuambia unafanya kazi vizuri, lakini pia hauna dharau. Kwa sababu gani? Mimi sitakiwi kuwa juu wala kuwa chini. Natakiwa ku maintain hapa hapa nilipo. Yoyote nitakayemuona ni mheshimu, aniheshimu. Ukinivunjia heshima nitakuvunjia heshima. Mafanikio sio sifa ya kumnyanyasa mtu mwingine ambaye hana. Sijui umeelewa brother? Kwa hiyo hata kama ninacho ni siri yangu, nitakula. Mtu akinifuata na shida shilingi 10,000, 5,000, shilingi ngapi, tunasaidiana. Kwa sababu kutoa pia Mwenyezi Mungu anakuambia unapotoa sadaka anakuongezea zaidi. Kwa hiyo sioni sababu ya kwamba mimi nikasema ni tajiri au ni maskini. Niko katikati kwenye maisha level ya kawaida ambayo naweza kuishi na mtu yoyote yule.
Unadhani kufeki maisha kunasaidia nini?
Hakusaidii lolote brother. Na ukijiweka katika hali yako ya kawaida ni vizuri zaidi, kwa sababu hujui utakayekutana naye. Kuna watu wana pesa na huwezi kuwajua, wako kawaida kabisa, wako simple kabisa, lakini mtu anaweza akakufuata ukamdharau kama huyu vipi, alafu baadaye ukija ukiambia story yake unashangaa. Kwa hiyo ni bora mtu ujiweke kwenye mazingira yako ambayo wewe unaamini unayaweza na unayamudu kuliko kujilazimisha ku fake life. Na ndio maana unaniona mimi mpaka leo nipo kwenye game, unaniona mimi naishi maisha ya kawaida kwa sababu mimi naishi na watu wa design yote. Sitaki kumbagua huyu, kumbagua yule wala nani. Hata sehemu ninazonikuta ninazokaa ni tofauti na wengine ambao mtu anatoka hapa anaishi labda Tabata au anaishi Gongo la Mboto, sio anaishi, anataka aende Masaki akapige picha, aonekane kavimba, aonekane kaeka kibango, atajichanga kabisa anunue pombe kali kwa sababu ili mradi tu aonekane kwamba yeye tayari ana maisha mazuri. Ule ni ushamba.
Nikiigiza kule kwenye TV ni TV, yale ni maigizo ya TV, nitacheza tajiri na pesa na mwanamke mzuri, lakini nikitoka kule maisha yangu ni yale yale ya kawaida, kwa sababu mimi nalipwa mshahara kama wanavyolipwa mshahara wafanyakazi wengine. So yule analipwa mshahara mwingine kwenye kampuni nyingine na mimi nalipwa mshahara kwa ajili ya kuigiza, hatuna tofauti. Labda ni maisha ya kubadilika, kwa sababu mimi naonekana kila siku kwenye TV, si ndio? Tayari nishakuwa nimepewa jina, nimekuwa ni star, wananiita star, wengine wananikubali, wananisifia, kama mashabiki wengi nao kutoka Kongo, Nairobi, yani sehemu nyingi tofauti tofauti. Ndio maana ukaambiwa nabii akubaliki kwao, lakini ukitoka nje ya Tanzania unakubalika vibaya kuliko unavyojidhania. Yani wewe mwenyewe unasema da, ni mimi, sijui unanielewa. Mpaka Ulaya mialiko tunapata, tunaenda mbali. Kwa sababu gani? Mtu anakupenda, anaona da, huyu namkubali mshikaji wangu, hii nikimwalika nyumbani kwangu siku moja, anakualika, unaenda hata nchi ya nje, unaenda unafurahi, unakaa wiki mwezi, unarudi, anafurahi kwa sababu yeye ni shabiki wako. Sijui umeelewa bro. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo ya kawaida tu ambayo tunaishi. Kwa hiyo sioni sababu ya kumvimbia mtu, yani hilo swala mimi huwa siliwezagi.
Bro, unakaba kila kona. Mara nyingine tunakuona kwa Rose Muhando, wewe kwenye muziki nini na nini unaonekana mle ndani. Mzee uchagui kabisa.
Sasa sisi, unajua ukishakuwa msanii, hata msanii wa mziki pia ni msanii. Kwa hiyo tunapokutana wote kuja kusapotiana kwa vitu kama hivyo, huwa tunasapotiana. Kwa sababu kule mimi naenda kuigiza, yeye anaimba, mimi nafanya kwa vitendo. Kwa hiyo lazima tunakuwa tuna connection ambayo lazima tunakuwa tunafanyaje? Tunaungana, tunaonana, tunapigiana simu, bwana nataka uje kwenye nyimbo yangu, utafanya video yangu, utakuwa fulani hivi na hivi na hivi. Ipo inatokeaga hivyo. Kwa hiyo
Sema pale. Inatokeaga hivyo.
Ya inatokeaga hivyo.
Mzee unavuta mpunga mrefu mzee Huba.
Huba kuwa muda mrefu sio tatizo. Tatizo ni kwamba kazi inaenda vizuri. Bwana, kazi inafanya vizuri na ndio maana unaona mpaka leo bado ipo. Na Huba ndio the best katika tamthilia ambazo zimekaa kwa muda mrefu. Umeelewa? Sasa hivi Huba inatimiza mwaka wa 9, tuna episode ya 100 na karibuni na 3 na kwenda na 4. So ni tamthilia peke yake ya kwanza Tanzania kufikisha huo muda. Hakuna tamthilia nyingine ambayo imeanza kufika huko. Yeah.
Mnachuana, kuna Jua Kali, kuna Huba. Unadhani mchuano huu unaonaje?
No, siwezi kusema tunachuana. Unajua ndio maana kuna timu mbili, Simba na Yanga, kuna Azam, kuna Mtibwa, kuna nani. Kwa hata tamthilia ziko hivyo. Sawa? Kila tamthilia ina mashabiki wake. Siwezi kuwajua mimi. Umeelewa? Na siwezi kujua mashabiki wa Jua Kali wako vipi na hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Huba yetu ina mashabiki na watu wanaipenda, lakini siwezi kukompea kwamba Huba na Jua Kali inashindana. Hapana, wale wana story yao na sisi tuna story yetu. Kwa hiyo hatufanani. Yaani kifupi hatufanani. Yeah.
Tumeona Mheshimiwa Rais sasa hivi ameanza kusafiri na wasanii na amesafiri sasa hivi yupo Korea. Mheshimiwa Rais amesafiri na Lamata, lakini pia nimemwona Elizabeth Michael. Unaonaje kwa hatua hii ambayo Bongo Movie mmefikia mpaka Mheshimiwa Rais anaanza sasa kuipromote sanaa mbele huko?
Ni hatua nzuri kiukweli. Hata mimi napongeza kwa hilo kwa sababu tunaonekana na sisi tayari tumekuwa kwenye nafasi yao kama nafasi ya serikali na serikali inatutambua. Tunalishukuru sana hilo kwa sababu tuna nafasi kwenye serikali na serikali inatutambua na tuna umuhimu kwa sababu ya mambo fulani na fulani. So mengine siwezi kuyazungumza zaidi, lakini tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais Mama Samia, Dr. Samia kwa kuliona hilo. Huwezi jua na mimi kesho kushukutwa na yeye ataniita, nitasafiri kwenda sehemu nyingine tofauti. Awamu kwa awamu, zamu kwa zamu. Yeah.
Itapata yako sasa.
Yeah, itafuata ya kwangu pia. Yeah.
Ushirikiano ukoje na nyinyi waigizaji?
Ushirikiano wetu ni mzuri sana. Ushirikiano ni mzuri kama hivi unavyoona wasanii wengi wamekuja kumsupport Kupa, umeelewa? Lakini kuna wengine wanaojiona mastaa hawawezi kufika. Ila sisi tunavyopendana hivi, kwa sababu hata tukiwa na group au tukiwa na nini, tunasaidiana kwa mambo mengi. Lakini anaweza akatokea tu mtu mmoja akasema tu mimi siendi fulani, simpendi hivi na hivi na vile na vile, ni yeye na maisha yake. Lakini ushirikiano ni mzuri, tunapendana, tunasapotiana kwenye matatizo, misiba, mambo tofauti tofauti yote unayojua ambayo yanahitaji kushirikiana, tunasapotiana.
Kwanza pole sana, niliona ulifiwa na babako mzazi. Pole sana.
Ya, babangu mzazi alifariki na nilienda kumpumzisha, nashukuru Mungu na nimeshamaliza pia 40. Kwa hiyo namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi yeye pamoja na mamangu mzazi. Ya.
Ule mjengo wako umegharimu shilingi ngapi?
Mambo mengine ni siri, kugharimu sio issue. Vitu kama hivyo ni vya kawaida tu, kwa sababu unajua unavyojichanga, ukija kusema uanze kupiga hesabu ulitumia shilingi ngapi kujenga nyumba, hauwezi kukumbuka sometimes, lakini unaweza ukakopea kwamba bana ni kiasi fulani. Hutakiwi kwamba kumwambia mtu bana ile nyumba milioni 300, ile nyumba milioni 500, ile nyumba bei ngapi? Hizo ni sifa za kijinga, kwa sababu hata wewe unatafuta maisha ujenge kwa ajili ya familia yako. Au sio bro?
Kuweka wazi ni kuinspire mashabiki zako, unawa-inspire mashabiki.
Ah no.
Kama nyumba ninayo basi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata nyumba kwa sababu silipi kodi sasa hivi. Na nina kiusafiri, sio kimoja, nina visafiri viwili vitatu, mke wangu ana gari yake, mimi nina gari yangu, watoto wanaenda shule vizuri na usafiri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ni maisha ambayo ni ya kawaida sana, sio kama ni ya kitajiri au kwamba tuna pesa sana, hapana. Ni maisha ya kawaida simple kabisa.
Kwa hiyo kutaja kiasi ambacho umetumia kujenga mjengo wako ni ushamba.
Ni ushamba kwa sababu hakuna sababu ya kwamba kujisifia kwamba hii nyumba mimi nimejenga milioni 500 wakati umejenga milioni 200. Ni sifa za kijinga. Kwa nini ujisifie? Kwanza unamuoneshea nani kwamba wewe una nini?
Nimejenga gorofa ile bilioni ka.
Inahusiana na nini kumwambia mtu kwamba umejenga ghorofa la bilioni 300? Wewe jenga nyumba yako hamia kwako, watu wataona picha ya nyumba hapa kwangu, basi mtu mwenyewe atajua tu kwamba banda hiki kitu hiki kama sio kiasi fulani kiasi hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini sio kudanganya watu, haina faida.
Yaani watu wakipita, unaona kasri la Roy.
Mambo ya kawaida sana. Yaani mimi ndio vitu ambavyo siwezagi kwenye maisha yangu. Mimi nina jumba kubwa, mimi sijui babu kubwa, mimi maisha yangu mazuri, mimi nina gari kali, mimi gari yangu sio kali, gari yangu iko simple kama unavyoiona. Sijaiosha, sijatoka nayo leo, nimechuma ya kawaida tu, ya kutembelea tu, ya kutokea kwenda location, sawa.
Chuma hii.
Naenda langu location nikishoot, nimebeba nguo zangu humu ndani, nimefanya hivi na hivi na hivi, basi maisha yanaendelea.
Bwana, shukrani sana brother Roy.
Nashukuru sana brother, tuko pamoja.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.